Faith in Jesus Christ, imani katika Yesu Kristo.
Yes. Mm.
Wacha nikuambie kitu kimoja dadangu.
Ndio.
Wacha tusome Waefeso sura ya pili, Waefeso sura ya pili mstari wa 8.
Mm. Mhm.
Waefeso 2:8.
Okay.
Waefeso 2:8.
Mm.
Biblia, naam.
2:8. Nikusomea kwa lugha ya Kizungu.
Soma.
For by grace you have been saved through faith, and not of yourselves, it is the gift of God.
Ni gift of God by faith.
By faith.
You have been saved by grace through faith.
Mm.
Sasa hauokolewi kwa kitu kimoja tu, unaokolewa kwa imani na kwa neema.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Sasa unapokuwa na imani katika Kristo,
Mm. Yes.
Biblia inasema imani huja namna gani? Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu.
Kwa ku mm. Mm. Ndio. Yes.
Lakini ukienda kwa direct translation kutoka kwa Greek haisemi hivyo.
Mm. Mm.
Inasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia ushuhuda wa Yesu Kristo.
Yes. Mm-hmm. Ushuhuda wa Yesu Kristo.
Yes.
Okay.
Unaelewa sasa?
Yes.
Unaona Biblia ilikuwa translated kutoka Greek na kutoka Hebrew into other languages.
Mm. Yes.
Sasa unapata kwamba sio tu kila neno la Biblia linakupa imani, bali ni habari za Yesu Kristo zinakupa imani.
Mm. Ndio. Yes.
Unaposoma Matendo ya Mitume sura ya 10, kuanzia mahali pale, utapata Biblia inasema kwamba wakati kuanzia 44, Biblia inasema kwamba wakati Petero alikuwa bado ananena neno la Mungu, anapatia watu habari za Yesu Kristo, watu walijazwa Roho Mtakatifu.
Mm. Yes. Mm.
Ningependa ujue hivi mama taifa leo, na msikilizaji ambao unanisikiza leo, huwezi ukaona imani yako.
Ndio. Mm. Mm.
Huwezi ukajua kama una imani ama huna imani.
Mm-hmm.
Hata ni makosa kuambia mtu kwamba niombee imani yangu iko chini, imani yangu ni ndogo.
Ehe, ehe.
Huwezi ukajua imani yako.
Yes.
Kile hufanyika ni kwamba wewe unatakana umtazame Yesu.
Mm.
Ukimtazama Yesu, Yesu naye anaona imani yako.
Mm-hmm.